Bado ni Tabora na hapa ni stendi kuu ya mabasi yanayotoka mikoani yanafikia hapa, lakini tunavyojua shughuli kubwa ni mchezo mkubwa ambao utakuja kuchezwa siku ya tarehe 6 Jumanne ya mwezi wa pili mwaka 2023, ambapo Simba wao watakuwa wanakaribishwa na Tabora United. Maoni ya wadau, shauku kubwa kuona Simba mtaani imekuwa ni kubwa sana. Pembeni naye shabiki wa ninaye mdau wa michezo hapa mkoani Tabora, lakini huyu ni miongoni mwa mashabiki ambao wanaunda lile kundi la Tabora Vibe. Kidogo atuambie, anajiita anafahamika kwa jina la Bashiru. Kidogo kwanza tuambie amejipangaje kwenda kuishabikia Tabora United ambayo tunafahamu kabisa kama unavyojua kavaa jezi na iliandikwa Tabora United. Mzee wangu baba anasemaje?
Ah, safi kabisa kaka.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, haya hatimaye amekuwa Simba tarehe 6 yupo mjini hapa. Kwanza mmejipangaje kwenda kuhakikisha kwamba mnatoa vibe kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho?
Sisi vibe ni kama kawaida kama unavyotufahamu. Na vibe iko pale pale. Na sisi bila Tabora United Simba tusingeiona. Bila Tabora United Yanga tusingeiona. Bila Tabora United Azam huwezi kuiona. Vibe liko pale pale. Sio kwamba tukatai kwa hapa Tanzania mpenda michezo, mtu asikudanganye kwamba bwana mi Yanga sipendi, mi Simba sipendi, mtadanganyana, itabaki ni siasa tu. Lakini itakapokuwa imefika kwenye mkoa, cha kwanza mkoani, cha pili, cha kwanza mkoani, cha pili ndio tutafuata hizo timu.
Ndio tutafuata hizo timu.
Ndio.
Sawa. Bwana kwanza kitu gani ambacho unakiona cha kwako binafsi mara baada ya kupata taarifa ya ujio wa Simba kwenye mji wa Tabora? Kitu gani ambacho unakiona cha tofauti, sababu wewe ni mtu ambaye kidogo unatembea tembea sana hapa na pale. Kitu gani cha tofauti unakiona?
Sisi tunawakaribisha. Tunawakaribisha na tutaendelea kufanya vibe na tutaendelea kusambaza kwamba Simba inaingia Tabora, wana Simba wote mjiandae kuja kuipokea, wataenda kuipokea. Kama nitakuwepo na mimi nitaenda kuipokea. Lakini nyumbani kwanza.
Mbona unasema nyumbani kwanza? Kwani wewe upande gani?
Yaani tuseme pande, yani upande huu, upande huu, Pote kwangu.
pote kwako.
Kwa hiyo nitakapokuwa nimeingia uwanjani nitakuwa kwenye vibe kama kawaida.
Kwenye vibe kama kawaida.
Kama kawaida.
Ikitokea vipi yule upande wa pili kule Simba kashinda?
Vibe linaendelea.
Inaendelea kama vile.
Kama kawaida. Tabora United ikipigwa, vibe linaendelea kama kawaida.
Kwa hiyo mguu popote pale.
Popote pale mimi nitakuwepo. Kwa hiyo usiwe na hofu wala usikutoe hofu. Hii ni michezo na tuko Tanzania na wote wako Tanzania.
Sawa. Bwana, hivi unadhani mchezaji gani kesho kwa mchezo wa kesho kutwa anaweza akaamua mechi katika uwanja wa Hassan Mwinyi?
Kwa upande gani?
Kwa upande wa timu zote mbili.
Muamua mechi.
Anaweza yaani ndo akawa mwiba ni wakoto kuua upande mwingine.
Bwana mimi sio kamati. Mimi sio kamati, sio kamati. Sio kamati. Na katika kichwa changu wala sijajua nani ataiua hii mechi. Mimi sio kamati. Kwanza ile kutoa hofu, sio kamati, sio kamati.
Sawa bana, mara ya mwisho mlitegemea kuwa na mechi kubwa dhidi ya Yanga. Sawa. Ni mechi ambayo waliipeleka Dodoma. Pengine nyie baada ya hii taarifa kutoka kwamba mechi inapelekwa Dodoma na mechi ya leo na mechi ya kesho kutwa kwambia inakuja hapa. Mlijisikiaje kwanza ya kwenda Dodoma hii mechi kwa upande wenu kama Tabora Vibe?
Walitunyima mapato. Afu cha pili wana Tabora ndio maana wengi sana hawajaenda kule kwa ajili ya hasira. Huu mpira wa Tanzania sisi tunashindwa hata kuelewa. Tunashindwa hata kuelewa kwa sababu gani? Ile mechi sio kwamba inaonyesha kwamba uwanja ni mbovu. Uwanja ulikuwa uko vizuri. Ila sasa sijui kama wale wana Yanga walivyochungulia wakaona bwana tukiingia Tabora tutaibika. Na ni kweli hicho kitu kile kinatokea. Nadhani ule mpira ulioangalia Dodoma. Ule uwanja sio kwetu sisi. Yaani tuseme mwenyeji alikuwa Yanga. Simeshaenda. Mwenyeji alikuwa Yanga. Na ndio maana imekuwa vile. Na hata hivyo ile goli moja washukuru Mungu kwa kuwa kwamba walikuwa kwenye upande wa kwao, kwa sababu wenyewe ndio walikuwa wenyeji. Alafu Tabora ndio ilikuwa ngeni.
Vipi sasa kama Yanga aliteseka dhidi ya Tabora United, Tabora United akiwa ugenini, vipi hapa anakuja nyumbani hapa mnyama anateseka kama alivyoteseka Yanga?
Dakika 90.
Dakika 90. Kwa nini uamuru dakika 90 wakati unajua kwamba ubora wa kikosi chako kiko hivi na hivi?
Dakika 90 zitaongea.
Sawa sawa. Basi hivi mnakuja slogan gani kwa Tabora Vibe?
Unataka ndio slogan mama? Ndio unataka?
Yaani kauli mbiu yenu sasa dhidi ya Simba ni Nyuki?
nyuki akumbatiwe. Akumbatiwe. Au walisema kanyuki kadogo. Sawa. Hii nundu kaipata wapi? Kwa hiyo dakika 90 zitaongea.
Tafasiri ya nyuki akumbatiwe maana yake?
Ukimkumbatia wewe mwenyewe unaona jinsi anavyokutafuta. Atakusakanya mpaka ulipo. Hata ingia kwenye maji.
Utaona na paa yuko juu juu. Ukitoa kichwa tu huyo hapa.
Sasa Simba huko anasema kwamba atakuja kukumbatia nyuki.
Sawa. Ni ndani ya mpira, akikumbatia nyuki sawa. Kama hajakumbatia nyuki sawa. Mpira unachezwa hadharani. Mpira kila mtu akuwemo mle ndani anaangalia. Sisi tutashukuru Mungu, atakayeondoka na matokeo tutalizika. Atakaye wakitoka draw tutalizika. Kwa hiyo nikutoe hofu. Kifupi, karibu sana uwanjani.